Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kupitia Idara ya Afya kwa kushirikiana na Taasisi ya Muungano wa Dini Mbalimbali Tanzania Interfaith Partnership imefanya semina maalum ya uzinduzi wa afua za kujikinga dhidi ya mlipuko wa Ebola pamoja na kuhamasisha jamii juu ya chanjo ya Uviko 19. Semina hiyo imefanyika katika ukumbi wa Father Kiera Kaba uliopo ndani ya makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambapo mkurugenzi wa Idara ya Afya ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Padre Paul Chobo amewaeleza washiriki wa mkutano huo ambao ni viongozi wa dini kutoka taasisi tatu za Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT na Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA lengo la mkutano huo.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha katika ukumbi huu ambapo tumekusanyika kwa pamoja ili tuweze kupata uelewa kwa pamoja, tujengewe uwezo hasa juu ya ugonjwa wa Ebola ambao uliibuka katika nchi jirani ambayo ni jirani kabisa na Tanzania, lakini pia ugonjwa wa uviko ambao tumekuwa nao kwa kipindi kirefu sasa. Tujengewe uwezo na hasa njia za kujikinga sisi tukiwa kama viongozi wa dini. Ndio maana tunasema dini mbalimbali, kwa sababu dini inatuunganisha, lakini sisi kwanza ni watu, ndio maana baadaye tuna imani zetu ambazo zimetuunganisha kuwa pamoja kama hivi. Semina hii imeandaliwa na Umoja wa Taasisi za Kidini, yaani Tanzania Interfaith Partnership ama kwa kifupi TIP, kwa ufadhili wa shirika la Umoja wa Kimataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Muungano wa Taasisi za Kidini, yaani TIP, Tanzania Interfaith Partnership, ni muungano wa taasisi nne za kidini. Kwanza, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, alafu Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, alafu Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, pamoja na Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Hizi taasisi nne zinatengeneza huo muungano ambao umesajiliwa na unahusika zaidi na shughuli za kiafya ama afya kwa jamii na huduma nyingine za kijamii zinazoambatana na afya.
Mgeni rasmi katika semina hiyo ni Padre Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye katika hotuba yake aliwasisitiza viongozi wa dini kukubali mawazo ya wataalamu wa afya kwa kulinda uumbaji wa Mungu.
Sisi ni mabalozi wa Mwenyezi Mungu juu ya ulinzi wa uhai wa watu wake aliowaumba hapa duniani. Yaani ukiwa unasimama kwa niaba ya dhehebu lako, unabeba jukumu la kwanza kuthamini kazi ya uhai ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika kila roho ya mtu. Kwa hivi kumhakikishia mwanadamu kwamba Mungu yupo, lazima pia tuzingatie taratibu za kidunia, kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa kutumia binadamu ili kuendeleza kazi zake. Na sisi tukubali kwamba tumeteuliwa tu kwa sababu Mungu anatuhitaji, sio kwamba tuna nguvu za Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayetutumia. Na hivi kukubali kutumia nguvu za wataalamu na maarifa ya wataalamu ni kukubali pia maagizo ya Mwenyezi Mungu ya kulinda uhai wa watu wengine. Ndio maana katika amri zake 10 kuna amri ile inasema usiue. Unaweza ukawa sababu ya kifo cha mwenzako kwa kutokumwambia kuna korona, usinywe maji haya. Kwa mfano sasa hivi tuna tatizo la maji Dar es Salaam, si ndio? Mwambie usinywe haya. Mimi sijui mengine. Ni afadhali mwambie jamani, naomba mnisaidie chupa ya maji, huyu mtoto anywe maji haya chupa, haya mengine ni machafu, atapata ugonjwa labda wa Vipindupindu na kadhalika. Kwa hivi tukubali kwamba sisi tuna jukumu kubwa, pamoja na jukumu letu la kumuunganisha mtu na Mungu, kumsaidia mtu kuwa mtakatifu na kujiandaa kwenda kuishi milele kule mbinguni ahera, lakini tujue kabisa kwamba hapa duniani pia tunapaswa kupafanya mahali salama kwa uhai wa kila mtu. Kwa hiyo uhai wa mtu wa kiroho na kimwili unakutegemea wewe ulioko hapa leo. Na sasa tukubali nchi yetu. Juzi walifanya utafiti na nchi yetu ikiwa imehusisha, inaitwa Afrobarometer. Unaweza mka Google Afrobarometer. Kwa wale ambao lugha hiyo mnaipata kidogo, Afrobarometer inauliza ni watu gani wanaoaminika zaidi? Ni watu gani wanaoaminika zaidi na watu? 43% ya waliohojiwa walisema wanaoaminiwa zaidi kwa 43% ni viongozi wa dini. 38% ni jeshi la wananchi. Wengine usiniambie wameshika namba ngapi mpaka huko chini, lakini jua kwamba watu wamesema tunaamini viongozi wa dini zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, na waliosema sina imani kabisa na kiongozi wa dini ni 12%. Na sisi tumeongoza kwa kuwa na asilimia ndogo sana. Jeshi 21%, yani hawaaminiki kwa 21%. Sisi hatuaminiki kwa 12% tu. Sababu na sisi sio wakamilifu. Si viongozi jamani wa dini ni binadamu. Kuna watu hawatuamini, wakati mwingine labda tunachanganya siasa na dini, au tunaambiwa tuwe wakarimu, hatuko wakarimu, tuwe na huruma, hatuna huruma. Wakati mwingine tunakuwa wakali mno kwa watoto kwenye mafundisho, wakiulizwa sema huyu imamu, huyu katekista, huyu padri mkali sana, ananifinya nisipojibu maswali vizuri. Kwa hiyo mtoto atasema mimi simwamini huyu, mimi napenda yule asiyenifinya. Kwa hivi kuaminika kwa 43%, kuongoza kwa kuaminika kwa viongozi wa dini. Hata wafadhili hawa wanaotupa fedha wamesema, jamani, hawa watu tuwatumie, tufanye nao kazi, tulete afya njema kwa binadamu wote duniani. Sasa hivi dunia inaingiliana sana. Dunia inaingiliana sana ndugu zangu. Kwa mfano nimetoka Temeke, Mbagala ni mkusanyiko wa watu wa kiwango cha kawaida cha uchumi kutoka Tanzania nzima. Wako wapi? Mbagala. Na ni watu wengi kweli kweli. Yaani Mbagala kama eneo lote, ile rangi tatu na nini, ukanda huo wote kwenda siku hizi mpaka Mkuranga. Ni watu wa kawaida ambao lazima kila siku asubuhi watoke wakatafute wale. Wanakuja Kariakoo, wanakutana na watu wa Zambia, wanakutana na watu wa Kongo, wanakutana na watu wa Malawi, wanakutana na watu wa Komoro, wanakutana na watu wa Zanzibar hapa Kariakoo. Wanakutana na watu wa Dubai, wanakutana na watu wa Ujerumani, Marekani, wanaleta bidhaa zao pale. Hao ni watu wa wapi? Wa Mbagala. Wao Mjerumani na mtu wa Mbagala atakutana, anaponunua hiyo TV, huyu wa Mbagala analinunua, analibeba ile box, wameongea. Na ugonjwa huu kama atakavyotueleza dokta hapa, ni magonjwa ambayo yanaambukizwa kwa kupumua kama ile COVID na nyingine kwa kugusa. Nitaelezwa vizuri, sio mtaalamu kwa hilo.
Pamoja na viongozi wa dini waliohudhuria semina hiyo, pia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nayo ilituma mwakilishi ambaye alizungumza kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa na kusema yafuatayo.
Mkuu amenituma niwaambie kwamba serikali inawatumaini sana nyinyi viongozi wa dini, inawatumaini sana, na serikali inajua kwamba mara nyingi inapotumia viongozi wa jamii, hasa nyinyi viongozi wa dini, mara nyingi wamekuwa serikali imekuwa ikifanikiwa. Kwa hiyo majanga tangia kutokea haya ya Uviko 19 na sasa hivi Ebola, ingawa iko eneo la jirani na sisi Uganda hapo, lakini shida hii ni kubwa na zinaathiri watu wengi sana, na tunafahamu kwamba serikali imefanya sehemu yake, wote tunafahamu serikali imefanya mambo mengi sana, imetoa mafunzo kwetu sisi timu ya mkoa wa dharura, timu ya dharura ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na uwezeshaji.
Tumetoa mafunzo haya kwa wenzetu na mafunzo yanaendelea maeneo mbalimbali, lakini pia sehemu yenu kama viongozi wa jamii, kama viongozi wa dini imeshaanza, inaanza na inaendelea. Mafunzo haya ambayo leo hii mtayapata yamerahisishwa mno, yamerahisishwa mno ili yawe ni nyenzo ya kuwasaidia kwenye kutia hamasa huko kwenye maeneo yenu ya kazi kwa waumini wenu, ili tuweze kupata mafanikio. Kama mnavyojua kwamba uviko 19 kuna chanjo. Kama watu wote ingawa sio rahisi watapata hiyo chanjo, basi uwezekano mkubwa sana ugonjwa huu utaondoka. Walau tukichanja kwa asilimia 75, walau kuchanja wote 100% ni ngumu sana, lakini tukifika walau asilimia 75, yani robo tatu wa Tanzania wote wakawa wamepata hii chanjo, basi hii shida itakuwa kabisa imeondoka. Na kwa vile serikali inawatumaini sana na inawategemea, na mara nyingi sana ambapo mmekuwa mkitumika, serikali imekuwa ikipata mafanikio, ni wazi serikali inaamini kwamba hata pia kwa hili tunalifanya sasa hivi itakuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mganga mkuu ameniomba niwatie shime kwamba mafunzo haya msikilize kwa umakini, ni mepesi mno, ni marahisi, ni nyenzo ambayo itasaidia kule makanisani, misikitini kutoa hamasa ili tupate mafanikio kwenye janga hili la corona na Ebola. Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana kwa niaba ya mganga mkuu. Asanteni kwa kunisikiliza. Dini mbalimbali, asanteni.
Viongozi wa dini walioshiriki katika mkutano huo walipata wasaa wa kujifunza zaidi kuhusu magonjwa ya mlipuko hasa Ebola na Uviko 19 pamoja na kujua zaidi kuhusu dalili na namna ya kuzuia magonjwa hayo. Pia viongozi wa dini walijifunza zaidi jinsi ya kupata msaada wa kisaikolojia na afya ya akili kwa ujumla pamoja na jinsi ya kuhamasisha chanjo ya Uviko 19 kupitia makanisa na misikiti, ambapo viongozi wa dini walikuwa na maoni yafuatayo.
Mimi hapa ni Muhammad Salum Kigumi, ni shekhe wa kata Mbagala. Kwa furaha kubwa na kuona huruma ya Tanzania wa Tanzania, baadhi ya viongozi wetu wametuita hapa leo kushiriki katika semina ambayo ya huruma kutokana na janga kubwa na adui mkubwa maradhi, kwa sababu mwanadamu anatakiwa awe mzima, lakini akiwa amekuwa ameumwa basi imekosekana thamani ya kila kitu. Kwa sababu ya kuumwa basi atakuwa hata kama anamiliki vyote, lakini maradhi yatakuwa kwake hamna faida. Kwa hiyo tunashukuru tumefaidika kwamba kujua Ebola kwamba ni kweli iko karibu na Tanzania, lakini bado haijafika. Lakini COVID tumefahamishwa jinsi gani ya kujilinda na kutuwekea tahadhari. Kwa hiyo tunajifunza mimi leo kwamba kumbe kuna sababu nyingi tu ambazo zinaweza tukazitumia tukaepukana sana na maradhi mbalimbali. Wametufundisha jinsi gani ya kutuwekea mazingira kuhusu watoto wetu, mikusanyiko mbalimbali, hata misikitini ni jinsi gani ya kujiandaa na kujiweka vizuri kiafya, kwa sababu dini inaruhusu na inahimiza sana usafi. Na mengi mengi tumepata faida, kwa hiyo tunashukuru sana. Kwa hiyo ombi langu na uhusia wangu na changamoto tunazopata, naomba kwamba tujitahidi ule uhusiano ule ambao wa kawaida, kushikana mikono na kuleta ule jamaa ambao tunasema tulikuwepo kipindi hicho, kwa sasa lazima tujitahidi tujiepushe, kwa sababu hata hiyo COVID bado inaendelea. Lakini pia tuna ukaribu wa janga kubwa hilo la Ebola liko karibu, japokuwa halijafika Tanzania. Tunasema kujikinga ni bora kuliko tiba.
Naitwa Musa Metusera Hezroni, mchungaji wa kanisa la AIC Mbande. Nimekuwa katika semina inayohusiana na mambo ya Ebola na Uviko 19. Kitu cha kwanza ambacho nimejifunza ni kwamba mimi binafsi inanisaidia kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa haya hatari, Ebola pamoja na Uviko. Na ukizingatia ya kwamba ni magonjwa ambayo kwa kweli yameleta shida kwa watu na yameangamiza watu wengi na yanaleta kuleta athari kubwa endapo watu hawatachukua tahadhari. Kwa hiyo kwa binafsi imenisaidia kupata elimu inayoniwezesha kuchukua tahadhari. Kwa mfano, tunashauriwa na wataalamu kuendelea kunawa kwa maji tiririka, tunaendelea kuhimizwa masuala ya sanitizer na tunaelezwa kutokukumbatiana. Lakini kuhusiana na kanisa langu sasa au jamii, nikiwa kiongozi wa dini ninayo nafasi kubwa. Mfano kanisani ninapotoa mahubiri, ninaweza kutumia sehemu ya mahubiri yangu kuelimisha jamii kuhusiana na tatizo hili. Maana kama jamii yangu ikiwa na afya njema ndipo watu watahudhuria kwenye ibada.
Kwa hiyo nitafanya hivyo kwa sababu ninao nafasi ya kulitumia nafasi yangu kama mchungaji. Kila wiki nasimama kuhubiri, ninaweza kufanya hivyo kutumia dakika kadhaa katika ibada kwa ajili ya kuielimisha jamii ili jamii iendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu kwa mfano kwenye Ebola tunaingiliana sana na watu kutoka mipakani na kutoka nchi za nje, lakini pia uviko bado iko, hatujatangaziwa na Shirika la Afya Duniani au wizara yetu ya afya kwamba imekwisha, bado ipo. Na namshukuru Mungu kwamba Mungu anatupigania, lakini watu wanachukua tahadhari kubwa, na ndio maana maambukizi yanapungua. Na wataalamu wa afya ni washukuru kabisa kwa kazi kubwa wanazozifanya kwa ajili ya kutuhudumia Watanzania na kutoa elimu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao na tunawaombea kwamba Mungu aendelee kuwabariki, kuwatia nguvu na kuwasaidia.
Anaitwa Padri Pasco Paulo Libongi, paroko wa parokia ya Mtakatifu Martin wa Tours Kizinga, yuko Mbagala Kilungule. Mafunzo haya juu ya Ebola na Uviko 19 yana umuhimu sana kwa sababu mimi ni kiongozi wa waamini, na waamini au sisi binadamu ndio tunaathirika na magonjwa haya. Kwa hiyo ninapopata mimi elimu nzuri juu ya haya magonjwa, napata nafasi nzuri sana ya kuwaambia waamini wangu kwamba Ebola ni nini, Uviko 19 ni nini, alafu unasababishwaje, tunajikinga vipi. Kwa hiyo waamini wanapata, kwa sababu wanakuja wengi siku za Dominika, basi wanapata kwa urahisi kupata hiyo elimu. Kwa hiyo inakuwa mimi nimesaidia kupeleka elimu kwa watu kwa njia hiyo kupitia katika ibada za misa mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu sana kwangu na ni fursa nzuri kwa mimi kujifunza na kuelewa vyema ili niwafundishe wale ambao ninawahubiria katika makanisa, kwa sababu tunawahudumia kiroho na kimwili pia. Kwa hiyo kiroho tunawapa neno la Mungu, lakini kimwili pia tunapaswa kuangalia afya zao kwamba wajikinge na Ebola, wajikinge na Uviko 19. Kwa hiyo ni jambo zuri na ni jambo la kutia hamasa kabisa katika sisi viongozi wa dini kulifahamu hilo.
Huu umekuwa mwendelezo wa taasisi ya Umoja wa Dini Mbalimbali TIP kufanya juhudi mbalimbali za kuzuia magonjwa ya milipuko nchini, ambapo katika semina hii wamewezeshwa na shirika la UNICEF.